Umegundua nini kwenye macho ya Mdoli mara baada ya kwenda sebuleni na kufika pale kuona Kizibo akirandaranda kwa sebule, then akamove on chumbani kumwambia mume wake kwamba ameshuhudia live bila chenga, Kizibo ni mzima. Sasa kipindi wanatoka hapa chumbani mara baada ya Baba Karobo kuweza kushusha miguu kwenye kitanda, focus ya macho ya Mdoli umeona ametazama wapi na kuna kitu gani hapo katika kutazama kwake? Binafsi nimeona kama ni kama mlangoni kuna kitu hivi. Na Baba Karobo hajafocus macho kwenye mlango, ila Mdoli ndiye aliyeona kama vile kuna kwenye mlango kuna kitu kimetokea au kinaonekana. Je, ni nini hicho? Hiyo ni concept ya kwanza. Lakini mimi nimeumia sana baada ya kuona Mdoli na Baba Karobo wameshindwa kumwamini Joan, na hii ni mara ya tatu sasa wazazi hawa wanashindwa kuwaamini watoto wao. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu amini ambao wanaguswa na hali ambayo Mdoli na Baba Karobo wanaionyesha kwa watoto kwa kuto kuwaamini, basi tujuane kwenye comments hapo chini, andika tu Mdoli au Baba Karobo, hebu jaribuni kuwaamini watoto, huenda mkasaidika kwenye maisha ambayo mnapitia. Misaada mingine si lazima washughulikiwe, hata watu wa ndani wanaweza kuona msaada alafu wakawapea au sobana. Yes. Na tukija kwenye concept ya pili, mpango wa Vic na pamoja na Roy bila kusahau Sonimin, sidhani kama watafanikiwa kwa sababu kuna tatizo ambalo limejitokeza na ndilo ambalo linaweza kuhamisha mipango yote ambayo wameipanga. Je, ni tatizo gani hilo? Still wait. Concept ya tatu, Fashion ameshaondoka kwenda kwa mbebi wake ambaye kwa sasa anathinki kwamba ni mtu wa msingi na ni mtu wa muhimu sana, na Nasra moyo wake umeshajua na kutambua, akili imeshafahamu kwamba mume wangu anatoka na mwanamke mwingine. So what next? Nini ambacho kinaweza kufuata? Binafsi nimewaza mengi, lakini hebu kama wewe ni mwanamke vaa uhusika wa Nasra alafu niambie ungechukua maamuzi gani? Au sabana. Yes. Tukija kwenye concept ya nne, Patronize pamoja na Remi hawapatani, si ndio? Na imeonekana wapo kwenye mazingira ya kutafuta msaada na wamemfuata Kizito ili aweze kuwasaidia. Sasa vipi kama Kizito akiwaahidi kuwasaidia wakina Patronize, Remi atakuwa tayari kweli? Hawezi kupandikiza shinikizo fulani hivi la kuweza kuzuia mipango alionayo? Nadhani kwa hiyo introduction umepata kujua ni concept zipi ambazo leo tutakwenda kuzianalyze asobana. Yes. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizi concepts nne ili tuweze kuanalyze vizuri hii series. Lakini niambie kwa mtazamo wako ni kitu gani ambacho Mdoli amekiona mlangoni, ama ni macho yake kutazama mlango kwa ajili ya kuelekea sebuleni? Na John kwa kile ambacho amekizungumza kwa wazazi na jinsi ambavyo wamereact kwamba labda anaangalia sana katuni mara hivyo, si unajua eh? Yes. Ni namna gani ambavyo imeweza kukugusa kwamba kwa nini walau hata punje ya Radan wanashindwa kuwaamini watoto? Je, ungekuwa ni wewe ungewashauri nini hawa wazazi? Tukianza na concept ya kwanza, Mdoli nafikiri kuna kitu amekiona, na mimi nikasema yawezekana kuna mambo I mean tuseme kuna vitu viwili ambavyo ameviona, na kama si hivi basi kuna si yake ambayo nitakwambia ni kitu gani. Cha kwanza, yawezekana Kichupa akawa amefika hapo ili kutambua namna ambavyo Mdoli anatahamaki kuna kitu gani, na akapewa maelekezo jinsi ambavyo imekuwa, na Kichupa akajua namna ya kuanza kuamini ya kwanza kumshughulikia Kizibo au Sobana. Yes. Lakini kama sio yeye Kichupa au Kisoda, basi yawezekana Kizibo mwenyewe ametoka sebuleni na amekuja rasmi kuanza kazi yake mbaya ya kuhakikisha kwamba Mdoli anadhurika kwa namna yeyote ile.
Sasa atamfanya nini hapa chumbani? Na ameshaamini kama amewafikia chumbani, maana yake ana uwezo mkubwa kuwadhuru na pasipokuwa na msaada wa aina yeyote. Sasa mimi nafikiri itafika wa sasa watakuja kukumbuka kwamba lakini haya yote ambayo yametokea mtoto alituambia na si mara ya kwanza. Na kumbuka kwamba Karobo alishawahi kuzungumza baadhi ya mambo ya msingi na ya muhimu kuhusu message, ila ni kama sijui yani unajua mazungumzo yao of course hayakuwa na majibu kama mnakumbuka, si ndio? Yes, hii ni episode kama ya ngapi hivi? Hakuna majibu yoyote kwamba walipokaa na Baba Karobo walielewa situation na wakaikubali hoja ya Karobo au hivyo, si unajua? Yes, so hatujui kitakachotokea hapo mbele kwa sababu mambo ni mazito, lakini ili series iweze kuonekana iko hot, lazima Mdoli kuna namna ambavyo adundie pua kutoka kwa Kizibo ili aoneshe kwamba tayari ameimarika kwenye uchawi na hakuna wa kuweza kumshinda, au sabana. Yes, hiyo ni concept ya kwanza. Lakini ndani yake nikajiuliza kama ikaonekana kwamba kwenye mlango hakuna mtu, basi atakapokwenda sebuleni yawezekana Kizibo kwa kutumia akili zake na uchawi wake anaweza akarejea kwenye situation ambayo amekuja nayo hapa nyumbani, alafu Baba Karobo akashindwa kumwamini Mdoli tena kwa mara nyingine tena. Unaona eh? Akasema utakuwa umechanganyikiwa, mbona mtu yuko vile vile. Kwa hiyo bado uaminifu wa Baba Karobo kwa Mdoli unaweza kuwa ni mdogo, asimwamini. Na kumbuka mtoto pia alisema vile vile, labda concept hizi mbili zikiunganika kwa head ya Baba Karobo anaweza kuona hapa basi kuna mambo yamekaa ambavyo yamekaa, kwa hiyo tunapaswa kuyashughulikia mapema iwezekanavyo. Je, msaada wao ni nani? Lakini tukija kwenye concept ya pili, mpango wa Vic na Sonia pamoja na Roy nimesema hauwezi kufanikiwa kwa sababu ya kizuizi. Ipo hivi, Roy si amepigiwa simu na mfanyakazi Samila, nakwambia kwamba mimi nakwambiwa kwamba huku nyumbani kuna mtu amekuja anaitwa Kizibo, anasema aliwakosea sana, mwisho wa siku amebadilika, amekuwa sijui zezeta, haelewi. Roy ameuliza sababu ni nini, lakini hajapata jibu. Kwa hiyo yawezekana akarudisha taarifa kwa Mdoli na Viki kwamba jamani, huyo mtu ambaye mnahitaji kumpambania tayari inaonekana yule Kizibo amekuwa kichaa, yawezekana wao ndio waliomfanyia hivyo. Kwa hiyo hofu na mashaka yawezekana ikawaingia katika mchakato wa kuandaa hiyo picha na kumtumia Baba Karobo ili kuweza kumlaghai. Lakini hiyo sio concept kubwa sana, ila kubwa ndani ya hiyo ni kwamba imagine, yani unaandaa kibomba ambacho kinatumwa kwa namba ile ile ya simu ambapo message ilitumwa na walikuwa wameandaa tu njama. Kwa hiyo Mdoli anaweza akajua kwamba hii ni vita ya mtu ambaye anashirikiana na Samila katika kufanya nini? Kuharibu ndoa yao. Sasa swali ni kwamba kwa nini wasisearch hiyo namba kwenye mtandao na kujua ni namba ya nani ili wamnase muhusika? Sijui kama umepata picha. Na uwezekano wa Baba Karobo na Mdoli kuweza kuachana kupitia picha ambayo itatumwa ni mgumu sana, kwa sababu inawezekana akamweka mtu ambaye maybe labda ni ndugu wa Mdoli, yani wakatambua kwamba hii ni editing, graphic design amefanya mambo yake and so far. So I hope kwamba kila kitu kinaweza kikawa ni cha maumbuko kwa upande wa Roy, Sonia pamoja na Vic. Tukija kwenye concept ya tatu, nimekupatia just kwa upande wa wanawake, ungekuwa ni wewe ndi Nasra ungechukua maamuzi gani? Mimi nafikiria labda yawezekana Nasra akawa anafuatilia hatua za fashion na akaja kufahamu namna ambavyo mambo yanakwenda, na ikiwa vyema basi afanikiwe kumpigia amini kupiga video amini kurekodi video tuseme, au kupiga picha ili kuonesha uhalisia wa yale mambo ambayo alikuwa anazungumza kwa ushahidi mzuri. Na huku tunakoelekea, mimi nafikiri Nasra ni muda wake mzuri wa kwenda kwa Lufa ili kuweza kupumzisha roho yake na nafsi yake, kwa sababu haya ni mateso, haiwezekani. Kwa nini Fashion awe mkali kwenye jambo ambalo ameambiwa na mke wake? Na kipindi ambacho anaambiwa ni kipindi ambacho mke wake ana ushahidi na matukio yote. I say, hii ni mbaya sana. Anyway, acha mchezo uchezwe ili tufahamu ni wapi ambapo panakunjika. Na concept ya mwisho, Remi amemuona Patronize akiwa anazungumza na Kizito, na kuna possibility labda Kizito akawasikiliza na kuelewa jinsi ambavyo wanania kuwa wanamuziki, alafu akahitaji kuwasaidia, na katika kuhitaji kuwasaidia ikaonekana Remi akapandikiza chuki kwa upande wa Kizito, labda kwa kueleza tabia za fashion, I mean za Patronize, mwisho wa siku akamweka kwenye wakati mgumu kuto kusaidiwa. Hii inaweza kuwa ni possible. So sidhani kama kuna nafasi nzuri kwenye maisha kama haya. Nafikiri kwa leo ndizo concept ambazo nilikuwa nazo, lakini mengi ya kujifunza. Nafikiri nimejaribu kukuuliza maswali kadhaa, hayo ndiyo ya msingi sana. Watoto bana, kuna muda wanaweza kasaidia mambo yakae sawa, lakini wakadharauliwa na wakubwa kwa sababu wao ni wadogo, halafu mishe zikaenda mrama au sabana. By the way, sina mengi sana ya kuzungumza kwa leo, ni hayo tu, lakini tujiandae, bado miezi 3 mdoli aweze kujifungua. Sasa sijajua unatamani mdoli ajifungue mtoto wa kike ama mtoto wa kiume? Andika kwenye comments, mambo yatakaa smart. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.